Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ba'd. التوفيق بين كون فعل العبد مخلوقا لله وكونه كسبا للفاعل. Kuoanisha التوفيق, kuoanisha baina kauni fi'l abdi, kuwa tendo la mja makhluqun lillahi, imeumbwa na Allah, wa kaunihi, na kuwa lile tendo kasban, ni tumo lilfaili, ya mwenye kutenda. Tutakusanya namna gani? Tutasema Mwenyezi Mungu ndo ameumba matendo ya waja wake, lakini ni tumo la mja. Aliumba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni tumo la nani? La mja. Kaifa nuwafiq baina hadha wa dhak? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi na kile mnachokifanya. Kwa hivyo anta makhluqun wa af'aluka makhluqa, wewe umeumbwa na matendo yako yameumba vile vile. Lakini pamoja na hivyo hutegemezewa mja mtendaji matendo kama yale, tendo kama lile, pamoja na kuwa ameumba nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutaoanisha namna gani kwa Mwenyezi Mungu ndiye ameumba tendo la mja na kwa kuwa ni tumo la mtendaji mja yule. Arafta, umejua, asema Sheikh, mima sabaq, kutokamana na maneno yaliyotangulia, anna fi'la al-abdi, ya kwamba tendo la mja makhluqatun lillah, imeumbwa na Mwenyezi Mungu, wa annahu, kwamba kasbun, ni tumo lilabdi, ya mja. Tendo limeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi na matendo yetu tumeumbwa sisi. Wa annahu kasbun lilabdi, lakini tumo la mja, yujaza alayhi, ambaye atalipwa kutokamana na tendo hilo. Alhasanu bi ahsan, zuri kwa zuri zaidi, wasayiu bimithlihi, na baya kwa mfano wake. Fakaifa nuwaffiqu bainahuma, vipi tuzioanishe baina ya mambo haya mawili? Kwa Mwenyezi Mungu ndo ameumba matendo ya mja na vile vile kwamba ni tumo la mja. Tutaoanisha vipi mambo haya mawili? Asema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, at-tawfiqu bainahuma, kuonesha mambo mawili haya ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo ameumba tendo la mja na vile vile tumo la tendo la mja hutegemezewa yeye yule mtendaji. Asema at-tawfiqi bainahuma, kuziafikisha haya mambo mawili, anna wajha kauni fi'li al-abdi, kuwa njia ya kuwa tendo la mja makhluqan lillahi, kwa Mwenyezi Mungu ameumba, taala aliotukuka, amran, kuna mambo mawili, kuna mambo mawili. At-tawfiqu bainahuma, kuziwanisha haya mambo mawili, kwa anna wajha kaunihi fi'l al-abdi, ya kwamba kuwa tendo au ni tendo la ni tumo la mja ambaye ni makhluqan lile ambaye Mwenyezi Mungu, anna wajha kaunihi fi'l al-abdi, njia ya kuwa tendo la mja makhluqan lillah, kwa Mwenyezi Mungu ameumba, taala litakuwa amrani, ni mambo mawili. Kwanza, anna fi'l al-abdi min sifatihi, tendo la mja ni kutokamana na sifa zake. Mwenyezi wal abdu wa sifatuhu makhluqani lillah, na mja na sifa za mja zimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna fi'l al-abdi Min sifati, tendo la mja ni miongoni mwa sifa zake. Wal abdu, na mja, wa sifatu, na sifa zake, makhluqatani lillahi, Mwenyezi Mungu ameumba Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza, njia ya kwanza. Njia ya pili, anna fi'la al-abdi sadirun min iradatin qalbiyya wa qudratin badaniyya, matendo la mja limetokamana, sadiratun bimaana atiyatun, limetokamana an iradatin qalbiyya, kutokamana na matakwa ya kimoyo, wa qudratin badaniya, na uwezo wa kimwili. Walaulahuma, lau si haya mambo mawili, lam yakun fi'lun, hangepatikana tendo. Waladhi khalaqa hadhihi al-irada, na aliumba matakwa haya, walqudra, na uwezo, huwa Allahu ta'ala, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khaliqu sababi khaliqun lilmusabbibi, yule aliyeumba sababu ndiye aliyemuumba aliyesababisha. Fanisbatu fi'li al-abdi, kutegemezewa tendo la abdi, ila khalqi llahi, katika kuumbwa na Mwenyezi Mungu, lahu nisbatun musabbibi ila sababi, kuna mategemezi ya kuegemezewa kwa kiwango fulani sababu ya kile kinachotegemezwa. Sema musabbib, nisbatu kutegemeza, musabbibin inasababisha ila sababu, la nisbata almubashara, si kuegemeza kufanya lile tendo. Lianna almubashiri haqiqatan, hakika yule mwenye kutenda lile tendo, huwa alabdu, ni mja. Falidhalika, kwa hivyo nusibatil fi'lu ilayhi, nusiba alfi'lu ilayhi, ametegemezewa yeye tendo, kasban, kitumo, wa tahsilan, na kupatikana. Wa nusiba ila Allahi khalqan wa taqdira, na kwa Mwenyezi Mungu ametegemezewa kwa ameumba na ndio amekadiria. Falikulli min nisbataini i'tibaru, kila mategemezi katika mategemezi haya mawili ina mazingatio na ina maangalizi. Wallahu a'lam. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyoafikiwa kwamba kitu cha kwanza mtu aseme kwa inna fi'la al-abdi min sifatihi, tendo la mja ni katika sifa zake mja, na sifa ya mja ni makhluqa. Tendo na sifa zote mbili ni makhluqa. Nani kaumba? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tendo la mja latokamana na yeye, halitokamana na Mwenyezi Mungu. Mja ndio mwenye kutenda, na anapotenda yatokamana na mapenzi yake na matakwa yake kutoka moyoni, na uwezo wake anayotenda inatokamana na mwili wake. Na lau haikupatikana yote mawili, lam yakun fi'lu, hangepatikana tena. Na aliumba haya matakwa na huu uwezo ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo angekuwa Mungu hakutaka awe na uwezo, hangekuwa na uwezo, na hakutaka atende tendo kama ile, hangetenda, kwa sababu Mungu ndiye alimpa ile uwezo wa kutenda lile tendo, na matakwa ya kimoyo ya kufanya ile jambo pia ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu ategemezewa mja kwa kwamba hili ni tumo lake, na yule Mwenyezi Mungu ni muumba aliumba lile tendo ambalo lilitendwa na ule mja, kwa sababu hawezi. Lau mwanadamu leo hivi sasa akamwambia mtu mpige mtu, Allah hataka ataweza kumpiga? Lakini anapotaka Mwenyezi Mungu mkono utakwenda yeye utakwenda. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikosesha utendakazi kazi, mshipa tu moja pa mkono utanyanyua tena? Hunyanyui. Sasa ina maana kwamba mja ameumbwa yeye na matendo yake, lakini hunasibishwa yeye mwenyewe kwamba ni yeye aliyofanya. Haambiwi ukimpiga mtu kofi, haambiwi Mungu kampiga kofi huyu, utaambiwa na Abdullah kampiga kofi Muhammad, anasibishwa yeye mwenyewe. Tufahamiane vizuri. Kwa hivyo hiyo ni nisba zote hizo za kuzingatiwa, na angalie mwanadamu vizuri sana.
Sasa almukhalifuna lilhaqi fil qada'i wal qadari warraddi alayhim, wale wanaokwenda kinyume katika haki, fil qada'i, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, wal qadari, na katika qadari ya Allah, waraddi alaihim, na kuwakosoa. Kuna wengine sema la, si hivyo vile mlivyoelezea nyinyi kwamba ndio itikadi ya Ahlus Sunna, sivyo inavyokuwa mambo, kinyume, si twakataa. Almukhalifuna, wanakwenda kinyume ya imani ya Ahlus Sunna, lilhaqi, ya haqi, fil qada'i, katika kuhukumu, alqadar, na qadar, taifatani, ni makundi mawili. Hawa wanakwenda kinyume ya haki ya hukumu na qadar ni makundi mawili. Ataifatul ula aljabriya, hawa ndio wamekwenda kinyume na haki katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljabriya haula min jabar, hadi kalima jaat min jabara, jabara ha, ima itakuwa ni jabara kwamba ameunga, au ajbara ametenza nguvu. Hili neno ima yatokamana na ajbara, amemlazimisha kufanya jambo, au jabara kamunga mtu aliye vunjika. Maana hizo mbili. Jabria ni wale wanaosema ya kuwa huyu mja huyu hana uwezo wala hana matakwa wala hana uwezo wa kuweza kufanya jambo. Mfano wake yeye ni mfano ukachukua ubele wa kuku mathalan, ukaweka kuna kuvuma upepo, itafanyika nini? Itatulia? Itakita? Yaruka. Upepo kijilia kwa huko, yaruka huko. Asema mwanadamu ni hivi. Kwa hivyo anapotenda mwanadamu kalazimishwa, huwa majburun, kalazimishwa na Allah atende. Akiua ni Mungu amemamrisha auwe, akizini Mungu ameamrisha azini, akisengenya Mungu ameamrisha. Sasa yeye hawezi kutenda kwa sababu hana uwezo wala hana uamuzi. Hivi ndivyo wanavyoitakidi Jabria kwa binadamu. La yunsabu ilayhi la qudra wala istitaa, fahuwa maslubu liradati. Huyu mja kanyang'anywa uwezo, wala hasifiwi kwa uwezo wala kwa utendaji. Ye mfano wake ni hivyo tu. Nyoa moja likishopolewa kutoka kwa kuku likiwekwa pale, hutezewa na nini? Upepo. Ni hivyo tu. Laisa lahu qudra wala istitaa wala yunsabu ilayhi shay, hategemeziwi kitu. Sasa chochote anachokifanya si yeye, ni Mungu. Mfahamu? Yaquluna al-abda majburun, wasema mja kalazimishwa ala fi'lihi, kutenda tendo lake, walaysa lahu ikhtiyar, hana uchaguzi. Yani mja hana uchaguzi kwamba lile atakalo yualitenda na ambalo halitaki analiacha, hana chaguo, yeye waenda tu, wasukumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi dhali, katika yote hayo, na hilo ni urongo. Mja ana uwezo, ana matakwa, ana matendo, ana uwezo wa kuyatimizia yale matendo anayotaka. Kwa hivyo ni kinyume na vile wanavyoamini. Lidhalika al-insan al-abdu laysa majburan inma huwa mukhayyar. Intabih lan, mwanadamu katika maumbile yake Mwenyezi Mungu kamkadiria mambo mawili. Kuna vitu viwili. Al-awwal al-insan mukhayyar, thani al-insan musayyar. Hadhain al-amrayn muhim an ta'rif. Haya mambo mawili. Mwanadamu huyu unamwona Mwenyezi Mungu amemuumba yuko katika kati ya mambo mawili.
Kuna baadhi ya mambo kachaguzwa yeye, akitaka kufanya yuwafanya, hataki hafanyi. Shafahamu? Kuna baadhi ya mambo amelazimika yawe kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, ye hawezi kuiepuka wala kuwa na ujanja katika jambo. Yeye ni musayyar. Hapo ndo ni mtu ambaye kwamba yeye yuwapelekwa pasi na nini? Pasi na matakwa, maana musayyar. Mfano mathalan, mukhayyar ni kwamba mja ana uwezo na chaguo. Huwezi ukampa mwanadamu kitu ambacho hakitaki likawa chaguo lake. Inawezekana? Inawezekana? Mwenyewe hataki, ukampa kwa lazima likawa ni chaguo lake, haiwezekani. Mwanadamu ana chaguo lake, lazima iende yale mambo kwa kulingamana na vile anavyotaka mwenyewe. Kwa hivyo yeye ni mukhayyar. Mfano mathalan, unapompiga mtu ukamuumiza, huwezi ukaenda polisi ukasema la, mi Mungu kanilazimisha nimpige ngumi huyu. Lakini ukienda polisi utasema nini? Nilimpiga ngumi au Mungu ndiye alimpiga ngumi? Utasema nini? Huyu atakaye kukushtaki atakushtaki kwamba Mungu kamfanya huyu ampige ngumi, au yeye alichagua kumpiga ngumi yule mtu? Ni yeye shekhe, ni yeye. Kwa hivyo yeye ni mukhayyar, atashikwa, atafungwa, kwa sababu yeye ndio chaguo lake kumpiga mwenzake. Ushafahamu? Hakulazimisha na mtu. Tayib, linrushwa jiwe mathalan, huyu ana chaguo lake, hakuna mtu anaijua kule anaipita mfulani, poli kampiga akaanguka akafa. Ni musayyar au ni mukhayyar? Ni musayyar. Ni jambo alokadiriwa na Mwenyezi Mungu, kulikinga hawezi, lazima limpate. Kwa hivyo ima utakuwa ni jambo wewe umechagua mwenyewe ukalitenda ukastahiki kupewa thawabu au kuadhibiwa, au kitu kakukadiria Mwenyezi Mungu uwezo wa kulikinga huna likakupata, likawa hivyo inavyotakikana, katika mambo mawili haya. Kwa hivyo hawa ambao wanasema mwanadamu ni mujbar wanafanya kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaharamisha mabaya. Maana mtu akitoka baa hivi sasa kunwa tembo atasema nini? Ankunwa tembo ama aneshwa tembo? Lugha yake itakuwa vipi? Amenyweshwa. Nani kamnywesha? Ni Mungu. Je, Mungu haamrishi? Amrisha maasi, itakuwa ni hivyo. Nasallallahu salama, itakuwa ni baya. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu haamrishi, Mwenyezi Mungu haamrishi mabaya Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa itikadi yao ni mbovu. Yaquluna, sema al-abdu majburun, mja amelazimishwa, ametenzwa nguvu, ala fi'li, katika tendo lake lile alilofanya, kama kuua, kuzini, kuiba. Walaysa lahu ikhtiyarun, hana chaguo yeye, fi dhalika, katika jambo kama laona amelitenda tu. Wanarudu alaihim biamraini, hawa wenye fikra kama hii mujib aljabriya, tunawarudi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, inna Allaha adhafa amala al-insani ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameegemeza tendo la mwanadamu kwa mwanadamu, kwamba yeye ndo mtendaji. Waja'alahu kasban lahu, akaijalia tendo lake ndiyo tumo lake. Tena yuaqabu wa yuthabu bihasabihi, mja huteswa kulingamana na tendo lake na atapewa thawabu kulingamana na tendo lake. Walau kana majburan alaihi, leo angekuwa amelazimishwa mja katika kutenda yale mabaya andikiwe madhambi, masaha nisbatu ilayhi, haingisi kutegemezewa lile tendo kwake. Alilazimishwa akatenda? Hakutenda. Sasa utakaposema kwamba katenda, ina kwamba hakulazimishwa, anaitenda hakulazimishwa.
Anailazimisha nuni anayetenda pasi na kutaka, lakini huyu ametenda mwenyewe na Mungu kamthibitishia lile tendo, akamwegemezea kwa kwamba yeye kafanya kwa kichwa chake na matakwa yake. Shafahamu vizuri. Walakin iqabuhu alayhi dhulma, yani mathalan law kana majbur, law kama mwanadamu majburan alayhi, amelazimishwa kutenda maasi, ma saha ingesihi nisbatu ilayhi, hili tendo kutegemezewa yeye. Wala kana ingekuwa iqabu kuteswa huyu mja kwa tendo hilo, dhulma ni dhulma, kwa sababu analazimishwa kitu halafu anateswa kwa jambo kama ni dhulma. Lakini Mungu hakumlazimisha kutenda mwanadamu yule jambo lile, isipokuwa amempa khiari, katenda mwenyewe, akamwegemezea yeye. Kwa hivyo dhambi atapata, na ikiwa ni thawabu ataandikiwa yeye. Pili, inna kulla wahidin ya'rifu al-farqa baina al-fi'l al-ikhtiyari wal-ittirari, kila mmoja katika sisi anajua tofauti baina ya tendo la kutenda kwa kuchagua na tendo ambalo yuatenda pasi na kuwa na uwezo wa ya kuweza kuliepuka. Itirari ni kitu kimekuzukia wewe, ni lazima ende hivi. Mfano mathalan, kuna ugonjwa inawazukia watu wazima siku hizi. Utaona mtu amefika umri fulani yuatetema tu, atetema, hujui atetemeshwa na nini, pengine kuna kitu fulani imekosekana katika mwili wake. Sasa huku kutetema si chaguo lake, lesi bi ikhtiyari, inma huwa ittirari, amelazimika kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu anajua jambo ambalo kwamba ni tendo alilofanya mwenyewe kwa khiari yake na jambo lilomzukia yuwafanya pasi na khiari yake. Mwanadamu anajua yule bwana anatetema, anajua kwa huyo bwana si yeye anaifanya hivi, kuna utendakazi hapa. Na yule anaipiga anajua huyo mwanadamu amefanya, atakasirika pia. Kwa nini umpiga mwenzako? Kwa nini akasirika ikiwa hanisibishiwi yeye akafanya kwa hakufanya kwa khiari yake? Kwa hivyo kila mmoja yajua mtu akitenda jambo kwa chaguo lake na mtu akifanya jambo kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia litendeke lile tendo pasi na kutaka yeye kutendeke. Ni tofauti. Asema inna kulla wahidin, kila mmoja yaarifu, yajua alfarqa, tofauti baina fi'l al-ikhtiyari, baina tendo la kuchagua mwenyewe, walitirari, na kulazimishwa, tendo la kulazimishwa. Maana hili latoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil haqiqati, kikweli kweli, wal hukmi, na katika hukumu. Falau i'tada shakhsun ala akhar, law mtu atamvukia mipaka mtu mwingine, wadaa annahu majburun ala dhalik, akadai kwamba si yeye amelazimishwa, majburun ala dhalik biqada'i la, amelazimishwa hilo kwa sababu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu wa qadarihi, na qadari yake. La udda dhalika safaha, hilo lingehesabiwa ni mpumbavu. Huyu asema hivyo ni mpumbavu, hana akili. Mukhalifan lilma'lum, ni mtu ambaye ni wakenda waenda kinyume na mambo yanayojulikana bidharura, kiakili, kitu kinachojulikana kilazima na kila mmoja anaijua, anaikhalif. Shafahamu, anaikhalif. Huwezi ukampiga mtu ukasema mimi nimelazimishwa na Mungu. Wewe mwenyewe umekusudia kumpiga, usema mimi nimekadiriwa na Mungu kuanzia zamani, nimehukumiwa nikakadiriwa kwa nimpige huyu. Hakuna atakayekubali, serikali haitokubali na ule umpige hatokubali. Itakuwa hukumu kwamba wewe umempiga tu. Kwa hivyo tofautisha baina ya kwamba wewe umechaguzwa katika lile jambo au wewe umelazimika kulitenda lile jambo. Ni tofauti vitu viwili hivi. Na wewe mja ni katika mambo mawili haya. Mfano mathalan, uweza kufanya jambo kwa khiari yako na ukaliharibu, naweza ukaifanya kwa khiari yako ukalitengeneza. Unafahamu? Mathalan, waweza ukapewa chakula kula ukaimaga. Una khiari ya kula na una khiari ya kuimaga. Ni sawa si sawa, hatuhukumu.
Lakini tendo si tendo, umefanya kwa khiari yako kufanya, umefanya, umechagua mwenyewe. Na kuna kitu kingine, pengine Mungu akakupa ugonjwa ukapoza wewe mzima, ukaletewa chakula kwambia kula, inawezekana. Huna anta itirari, waweza kula? Huwezi kula. Kwa hivyo mtu anatofautisha kitu ambacho kwamba yafanya kwa khiari yake na uwezo wake na kitu ambacho kwamba haki. Kwa hivyo mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu anapomtegemezea hili tumo la tendo hili ni kwa yuwaweza na yuwafanya. Ndio Mungu akasema akaimwegemezea yeye. Ataifa thani ya kundi la pili alqadaria, ambao tumepitia sema hawa, mtu akiangalia hii alqadaria manake ni wale wanaoamini qadar. Sio kinyume, ni wale wanaopinga qadar. Na qadar tulivyopitia ni kuwa taarifa yake ni ma taarifu alqadar, man yadhkur? Abu Bakar. Naam. Hukmu Allah wa kitabatuhu likulli ma yaqa fi hadha alkawn min bidayatihi ila nihayatihi. Hiyo ndio nini? Ni qadar hiyo, hukumu ya Mwenyezi Mungu na maandishi yake ya kila kinachotoka katika ulimwengu kuanzia kuumbwa mpaka kumalizika. Hiyo yaitwa nini? Qadar. Kuna kitu kashahukumu Mungu kabla 500 amin an tukhlaq, kabla kuumba wewe 500 amin, Mungu ashakadiria kila kitu, halafu ndo ukaumbwa wewe ukaumbwa. Sasa hawa wanapinga sema Mungu hana qadar, wasema innal amra unuf, innal amra unuf. Alqadaria baadhi alahyan تعتقد اعتقاد Mu'tazila, kwa sababu waibiana zile itikadi hawa. Qadaria ni wale wanaopinga qadar, wanasema hakuna qadar. Yaquluna al-abdu mustaqillun bi'amalihi, mja akapokeka na matendo yake, mja amepokeka na matendo yake. Laysa lillahi fihi iradatun wala qudra, Mwenyezi Mungu hana katika tendo la mja matakwa wala uwezo wala khalqun wala kuumba. Wanaruddu alayhi biamrayn kadhalik. Yani maana hawa jamaa alqadaria wasema Allah amemuumba mja huyu kweli, lakini yale anayotenda ameyaumba yeye. Hapa kuna waungu wawili hapa, na huyu Mungu wa pili ndiye anayeumba matendo. Kwa hivyo mja ni mustaqil, kwa hivyo yeye ni makhluq na ni khaliq. Mja huyu fi nafsi alwaqt ni muumbaji na mwenye kuumbwa vile vile, maana yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu na tendo lake kaumba yeye, si ya Mwenyezi Mungu. Wale tuseme kwamba Ahlus Sunna sema Mungu amemuumba mja na matendo yake, hawa sema na Mungu ametuumba, lakini matendo yetu ni yetu wenyewe, si ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shafahamu vizuri hapo tofauti yao. Asema yaquluna al-abdu mustaqillun bi'amalihi, mja amepokeka na matendo yake. Laysa lillahi fihi irada, katika matendo yake Mwenyezi Mungu hana matakwa wala kudra wala uwezo wala khalqun wala kuumba. Mwenyezi hajaumba matendo ya waja. Wanaruddu alayhim biamrayn, hawa haula kadhabu Allah, hawa wamemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema katika aya zilizotangulia kwamba ya kwamba Allahu khalaqakum wama ta'malun wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Aya hizi zote Qadaria wanazivyoga, hawakubali. Hawa Qadaria hawakubali hizi aya. Ikiwa mja amepokeka na tendo lake, Mwenyezi Mungu hana matakwa katika tendo la mja wala uwezo, wala hakuiumba Mwenyezi Mungu. Mangapi wamekataa? Mengi sana. Kwa hivyo hili la kwanza ni hatari kwamba waweza wakawa ni makafiri hao.
Wamepinga Qur'an. Kwanza, njia ya kwanza, innahu mukhalifu liqaulihi ta'ala, hiyo mnayosema qadaria nyinyi ni kinyume cha kauli ya Mwenyezi Mungu, Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu kila kitu. Lidhalika hata al-af'al min kulli shay, lidhalika hata matendo yenu ni katika kulli shay. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaumba na nyinyi na kila kitu, hata matendo yenu makhluqun lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwakhalifu itikadi yenu kwa neno hili la Mwenyezi Mungu ya Qur'an. Aya nyingine mnayokhalifu, Allahu khalaqakum wama ta'malun, pia mwakhalifu. Nyinyi mwasema al-abdu mustaqillun bi fi'lihi, na ni kosa. Pili, inna Allaha maliku samawati wal ard, wasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyemiliki, mfalme aliyemiliki mbingu na ardhi. Fakaifa yakunu fi mulkihi ma la tataallaqu bihi iradatu wa khalqu, huwaje ikatuka katika ufalme wake kitu ambacho kwamba hakifungamani na matakwa yake wala kuumba kwake? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo haulai dhayau anfusahum fi wadin ghairi dhi zar'in, wamepoteza nafsi zao katika jango lisokuwa na mimea. Qadaria wamepotea sana. Watasemaje maneno kama haya? Hadha kalam la yuqal wala yufham, ni maneno haingii kwenye akili wala haifahamiki. Kwa hivyo wao wapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe mbingu saba na ardhi yake kunjufu kama hii, pamoja na mabonde na bahari na maji, halafu katika ufalme huu wake yeye Mwenyezi Mungu iliyopatikana kwa utendo wake, utendakazi wake na nguvu yake, kupatikane kitu ambacho hakiridhi. Inawezekana wewe chumba chako waweza kuweka kitu ukiridhi, pengine unaweza kumekodi hata si chako kamwe, umekikodi huweki. Sasa huwaje katika ufalme wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake kuwepo kitu ambacho kwa Mungu hakitaki? Haiwezekani. Ni ukosefu huo, ni ukosefu. Kwa hivyo hawa ndio Qadaria ambao wao ni mukhalifa lilqadai walqadar, ambao ni firqa au pote la pili ambalo limepotea katika mlango huu. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.